Wewe nani?
Chura.
Umeisha hiyo. Sasa angalia angalia sasa. Mwambie mbuyu wako atapotea.
Dunia duara, Mola ndo amepanga niwe hivi, niwe hivi, mimi niwe hivi, lakini bado na hisia amani mimi naugua, nina hisia, nina hisia.
Natamani siku moja basi mdogo wangu anielewe. Hata hizi habari za kupata watu ambao hawamhitaji katika maisha yake. Ee Mungu.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Tumbo sasa hivi. Oya. Haya, tia simu, tia simu. Haya, chukua simu, tia mfukoni. Sasa toa utumbo.
Madija, mwezi wa tatu sio mbali na supu kasema hivi, punda hafe mzigo ufike.
Basi wewe mwambie usio na wasiwasi kwa Mama Adija. Kwa Mama Adija hapa amefika. Tena hela yake anapata kwa wakati. Awe baba ifu yeye kuniletea pesa yangu.
Na siku hizi kuna machawa, ukijiona wewe shule na supu hutaki kuja, mtume chawa, mzigo unafika na anauleta Sasa basi, hiyo siku sasa damu kubwa, kuna kijua cha kuchambulia mchele cha kukaribishia wageni, kijua cha kutunzia.
Kubwa.
Yaani siku hiyo
Nani anakufuata vijora zamu yako?
Wewe mwenyewe unanijuaga shoga yangu, sina kama mambo hizi kazi sio shughuli yangu kwa pambe shoga yangu. Vijana kila mtu kimempendeza, mweusi na rangi yake, mweupe na rangi yake, black na rangi yake.
Eti mkoba. Sasa nisikilize vizuri, unanisikia? Yote utakayekutana naye akikuuliza waambie vitu umenipa mwenyewe. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Nitakutoa utumbo sasa hivi. Haya.
Sina mambo kwenye sari dada, sijui umenielewa. Wewe ndio nakukubali shoga yangu wewe. Yaani wewe ukifa uozi da kubwa. Ukifa uozi.
Mambo ya polele lele kule kileleni.
Sole tena ni mwenyewe fi ukaniletea ndila mama fi unarudi.
Ha?
10,000 siku
Naenda kuwachukulia vijana vya Kimakonde yie. We! Basi ndio shoga yangu. Haya. Na wewe jina lako la mchezo siku mbili hizi hizi.
Ndio nakukubali.
Kule napo kuna vijana majangili, alafu tena makati.
Ah, nililala pale. Nililala pale ingizi. Amekuja nani huyu nani?
Nani?
Nani? Sina supu. Aja hapa kasema hivi. Ah, kudai sijui hela yake. Mletea na ahadi sijui siku mbili, wiki mbili. Ila mpaka sasa hivi hujampa hela yake.
Ni kweli ananidai. Na alinipa wiki 2 tu niweze kumrejeshea pesa yake. Lakini ndugu yangu, huko barabarani mambo ni magumu mpaka magumu tena. Hapa tu ninavyokuambia, tangu asubuhi mpaka sasa hakuna chochote cha maana nilichokipata. Hapa tupo nimetoka kulipa deni hapo mtaa wa kati.
Pale. Alafu nilipata deni la watu.
Asante. Mpatie usijali.
Wana uwezo pale alipokuja pale nadai pale. Ndani ningekuwa mzima, ningempa hela yake ningekuwa nayo.
Chifu vipi?
Kama kaa pia.
Fresh bwana, naona mambo si mabaya. Una nenepo una nawili nini, mambo yanaenda vizuri afu sielewi.
Kama kawaida. Kama kawaida yako, ni maneno kama mzalamu mwishiwagi wewe, au sio?
Hapana, hapana. Alafu chifu, kitu kimoja bwana. Vipi kuhusu na habari za mshahara pale ofisini? Kwa sababu unaona wewe bwana, wewe upo karibu kidogo na mkurugenzi. Kwa hiyo pengine utakuwa kuna namna moja mbili tatu ushaingiziwa mwenzangu, ndio maana una enjoy unatamba nini.
Kaka, mambo yakiingia kwangu mimi kwako lazima yaingie.
Ongea.
Usijali, mimi nitampatia pesa yake.
Lakini dada, njaa inauma.
Nimekuja na chakula hivyo nani?
Chakula?
Eh.
Wapi?
Ndani.
Chakula gani?
Ubwabwa.
Ubwabwa? Na mboga gani?
Hauna hata mboga.
Na mboga. Ah.
Nini?
Paka. Nyawa ya ndani.
Ah, wewe tena. Nyau anapita kule nyuma au kushashtuka unamuogopa au?
Na mbona msikia ndani?
Una lolote na uenda huo ubwabwa.
Eh?
Paka anapita kule nyuma.
Pia kala baba yangu.
Hali.
Hali. Haya, njaa inauma kale.
Ndo ile ile kakuona una hofu, eh?
Yes, unajua bwana, nyinyi watu wakubwa bwana, kidogo mko karibu na mainjinia, kwa hiyo inawezekana akajikuta katika mazingira kidogo mnakusanya vipasenti afu kidogo mkatanua. Sasa tuelewi bwana, tuna familia bwana.
Kweli. Kweli wanasema aliye karibu na uwaridi ndio ananukia vizuri, lakini mzee, wote tunaingiziwa pamoja. Mimi naomba kuwa na subira, mambo mengine acha.
Ah, basi poa chifu, ngoja nifike zangu nyumba ya pili pale kwanza.
Mambo asiyo mengi. Tuingie kati hivi tupate moja na mbili afu ndo
Ah, baba hakika nini?
Dunia duara, Mola ndo amepanga niwe hivi, niwe hivi, mimi niwe hivi, lakini bado na hisia, angali mimi ninaugua na hisia.
Na mboga.
Wewe tena, nilijua kama utauliza. Mboga hiyo
Wapi?
Hiyo.
Kisambo. Na viungo.
Yaani wewe tena. Sasa pilau linakamilika vipi bila viungo kaka? Alafu sasa nataka hapo ule ushibe. Ukishashiba. Leo hakuna kwenda kokote, sijui kwa bonge, sijui kwa nani. Maana unapenda kuzurura wewe na hili jua.
Ah, nataka niende pale kwa bonge.
Nilijua tu hiyo miguu kama umekula kwale, hakuna kutoka leo.
Nani joto nakaa hapo nje.
Nje ili nitoroke. Nakujua.
Utoroke.
Nje unitoroke.
Piga kala.
Eh.
Kule napo kuna vijana majangili, alafu tena makatili, kwao kuua si ajabu. Kule Kisura kavurugwa na bonge, kusoma shule hataki, bibi anampa makonde. Pambanie elimu yake, apambanie future yake.
Sasi! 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 Ah, mama, mbona unauweka? Ah.
Karibu.
Asante. Niambie.
Safi vipi?
Ah, Sesi huyo, Sesi mama mama. Ah, na mbona unapendeza hivyo wapi?
Nipo soga zangu.
Kama mimi nilivyopendeza hivi, sema hapa shati yangu imetoboka. Ila usiniseme, sitaki.
Ila bonge una mambo.
Ah, kawaida.
Haya, vipi mwenzetu, mbona leo kwetu? Shida nini?
Sasa. Yaani leo nimekuletea habari no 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 no.
Habari gani?
Habari zangu nadhani unazijua mwenyewe sisi, eh? Yaani hapa nimekuletea bwana taarifa kuhusu mwanangu Abi. Abi anakupenda sana. Yaani anakupenda ipasavyo. Yaani unamjua Abi anakupenda sana. Kasema yani anataka upike pakua, yani mwe fresh.
Hivi bonge, mimi ndo rafiki yako wapi na wapi?
Sesi. Yaani mimi hapo tu ndo nachoni muziki yani. Nakwambia kweli. Abi mwanangu kaniambia nikupigie taarifa anakupenda.
Hivi bonge, kwa jinsi hivi unavyoniona. Haya mimi na yule wapi na wapi? Ila wewe.
Hamna bwana Sesi. Yule naye ni binadamu, anapaswa kupenda, anapaswa kila kitu cha kufanyiwa kama binadamu mwingine. Kama mimi na wewe. Yaani wewe muone yule, usimuone vile, yaani mchukulie kama mimi.
Wewe. Wewe bwanangu si unamjua wewe. Alivyo mtata vile. Haya na yule naye nikimuongeza wapi na wapi ndugu yangu. Wewe usinitafutie matatizo.
Sesi, subiri nikwambie. Wewe mtoto mzuri kama wewe, eh? Mtoto umependeza, umenyoka, mtoto wa geti kali kama hili. Eh?
Unatembea na bwana yenyewe na matatu humu eh? Mvuta bange mmoja muuni. Anakupeleka wapi kwanza uendani naye?
Bonge
Tembea na Abi wewe. Eh?
Ah,
Bonge. Tutagombana sasa hivi. Kwanza ushanikera.
Ndazi lako ndio hilo mama.
Naomba uende.
Eh?
Nenda bwana. Sikiliza. Kama una la kuongea naomba uende. Nataka nifunge mlango. Sawa? Na kuhusiana na huyo mwenzio mwambie simtaki. Simtaki. Kwanza sio type yangu. Hebu nenda bwana.
Sawa, bali. Ona mwangaza.
Eh.
Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa navyodharaulika kweli dunia.
Tulia. Tulia bora poa rafiki yangu da sababu nikatie una muziki kamuuni afu dakika mwisho watu kama nini kwa kama hivyo wewe inuka vipi sasa wewe vipi mbona tulia kwanza inuka vipi oa wewe uka ntaroki ujue kausha wewe vipi mbona oa vipi kausha vipi mbona tomboa tembea muuni tulia kwa sababu bonga muuni unachukulia poa ni maisha kweli Kausha takata nywele mwanetu au tulia kwanza hapo vipi mwanetu zako zipi hizo watu hadi mwamuni tulia. Au vipi? Tulia kwanza. Asa mbona tazama maisha kiuni sasa?
Ushaambiwa tulia.
Maisha kweli tulia. Oh leo sio tonte kausha. Wewe vipi mwanetu Unatembea bure. Wewe vipi mbona tembea bure muuni sasa? Ah tulia kwanza. Kaa chini usongee kwanza. Vipi? Mwangalie muuni kazinda. Tulia. Iache. Tulia wewe. Kausha. Vipi mwanetu? Zako zipi Oa tulia kwa sababu unaniliu
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, naomba msaidie ndugu yangu. Naomba msaidie kakaangu atamuua. Mimi yule ndo babangu mwenzio, mimi yule ndo familia yangu, mimi yule ndo baba yangu, mimi yule ndo kila kitu. Na kuomba msaidie kaka, nakuomba mimi niko chini ya miguu yako, mimi nitafanya chochote, chochote unachokitaka mimi nitafanya. Jamani, mwachie tu ndugu yangu kaka, kuwa na moyo wa kibinadamu hata kidogo basi. Kidogo tu, nakuomba msaidie ndugu yangu, niko chini ya miguu yako mimi.
Oi. Bado. Kuna bado. Vipi? Usente mtengeleko hapa maisha kweli ni. Vipi kweli? Niachie, niachie, niachie. Wewe vipi?
Nisikilize malaya. Ambiwa kichwa kitenesi mdogo wako. Yaani hiki ni kipigo baridi. Siku nyingine nafungulia dogi. Nitakuingizia ni yatima. Usikuja kutegemea katika maisha yenu. Oa. Achana na habari kumfuatilia mama mtu wangu. Usitake tutibuke. Au unataka dadako akapigwe mtungo nini? Sema basi. Sasa nengeneka sasa. Oa. Chenge.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa navodharaulika. Dunia ulimwengu ni shujaa, wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua. Dunia duara, Mola ndo amepanga niwe hivi, niwe hivi, mimi niwe hivi, lakini bado na hisia, angali mimi ninaugua. Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa.